Amejitokeza hapa, baba na mwana yuko hapa. Begi ni kubwa sana, sijui lina nini, hebu tuliangalie hapo vizuri. Begi ni kubwa mno. Mambo vipi?
Poa. Fresh.
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mimi mzima.
Una wasiwasi?
Sina stress, sina wasiwasi, sina hofu kwa sababu sisi tunacheza mchana na mchana siku zote watu wengi wanaangalia mechi.
Una hofu?
Kwa hiyo naamini siwezi nikawa na wasiwasi wote ule, yeah.
Begi kubwa ndugu yangu, vipi?
Hili begi ni kubwa, hili begi kwa maana hiyo, hili begi lina maana kwamba leo tunaenda kumpiga mtu magoli mengi, alafu hili begi linaenda CAF Champions League. Kwa hiyo lazima liwe ni begi kubwa.
Ah, lazima liwe zito zito.
Si umeona mzigo umejaa, mzigo umejaa.
Nini humo ndani?
Humo kuna vitu vingi sana tutavitoa hapa, watu watashangaa.
Watu watakimbia.
Ya, mimi sina kwambia.
Mapema sana uko hapa, tuambie, mechi ni saa 10 lakini saa hizi bado uko hapa. Bila shaka unataka mambo kila kitu kiende sawa.
Ya, mimi niko mapema kwa sababu Simba ndo chama langu. Simba ndo chama yangu kwa sababu siwezi nikaacha shughuli yangu, yani tuseme si nisemaje? Yani Simba ndo sare yangu.
Mpira la leo vipi? Kwa sababu suluhu ya 2-2 mnarudi nyumbani, una matumaini gani pia katika mchezo wa leo?
Sisi kwetu sare ni kama tumeshinda. Alafu huyu Power Dynamo tumecheza naye. Yani huyu sasa hivi ni sawa na mdogo wetu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya leo, tunampiga goli chache imradi anavorudi ili Zambia pale tu tunavuka kirahisi bila passport. Yeah.
Mnampiga goli chache.
Yaani tunampiga chache ili tunavoenda ng'ambo asituzuie. Tunaenda bure bila passport bila nini yani.
Hicho ndicho ambacho mnataka.
Ya, ndio tunachokitaka leo. Yeah.
Baba na mwana, tuambie, mchezo ni mgumu sana au ni tutegemee ile spirit ya wachezaji wa Simba kwamba wakiamua kupambana na hii michuano ya kimataifa wao ni ya kwao?
Yaani mimi nishasema na nitaendelea kusema Simba ziko aina tatu. Kuna Simba ya klabu bingwa, kuna Simba ya ligi kuu, kuna Simba ya FA. Sasa hizi Simba ziko tatu. Sasa huyu anaenda kukutana na Simba ambayo ile ilimpiga mtu ambaye anaitwa Uloya goli 7 pale Lupaso.
Alikula saba.
Sasa unaenda kukutana na Simba hii ya kimataifa. Hii Simba ya kimataifa wewe unaona tunajiamini? Yaani kwa nini tunajiamini? Sasa hivi ni asubuhi, wewe mwenyewe umeona, eh? Alafu na mechi ni saa 10. Yaani hata mtoto mdogo anaiangalia Simba inavyocheza mpira. Sio mechi saa 3 mtoto kashalala. Sisi tunataka vitu vinaonekana. Kwa hiyo sasa Power Dynamo sio mechi ngumu. Na nitaendelea kukwambia hii mechi sio ngumu. Isipokuwa tu sisi tunahitaji kuwapiga goli yani zile chache, yani hata ukienda Zambia unapita pale wakikwambia wewe ni Mtanzania anakwambia pita. Ndio tunachokitaka, yani tunataka heshima tu.
Mnampiga kipigo cha kumliwaza
Ya, yani sisi hatutaki kumpiga mtu eti tukiwa tunaenda ng'ambo kule tunaogopa. Unajua sisi na hawa ni majirani. Sisi hatutaki vitu kama hivyo. Sisi tunataka tukiwapiga, yani wanaturuhusu. Yani wenyewe tukifika pale boda pap, custom wanafungua geti. Wahuni hao tunaondoka.
wale kwa kina Chama.
Mimi sina kwambia, sisi ndio tunachokitaka, yani tunataka heshima tu. Yeah.
Chama ndo alifanya mzani ukabalansi pale Levy Mwanawasa. Unaamini leo akiamka vizuri kama ambavyo amesema kwamba akiamka vizuri basi mambo ni mswano.
Ya, siku zote wachezaji wakubwa huwa wanaamua mechi. Watoto wadogo jana sisikia anakuambia kidei kidei kidei, hajaamua mechi. Sisi tunachokwambia wachezaji wakubwa. Sasa mimi sipati picha siku ya Mediali akaja akakwambia Chama Day. Sisi hiyo Chama Day sijui
Chama dai mtafanyaje sasa? Kwa sababu wale kidai ni ufunguo walikunja.
hivi Chama unamjua alivyo na sifa? Chama na sifa. Alafu Chama hajui yupo kwao. Yaani yule ana sifa na sifa na sifa na sifa. Mimi nakuahidi siku ya Mediali akakaa akaita waandishi wa habari kwamba leo tuna Chama Day. Nakwambia yani uwanja mzima ule sisi tutajaa Chama Day tu, Chama Day, Chama Day. Yani sisi ni
Chama dai itakuwaje? Yaani style yake itakuwa ya namna gani?
Chama Day. Chama Day ana staili mbili. Moja anafanya hivi, tatu anachomekea. Yani hizo ana staili kama 4 5.
Chomekea sio Max kweli Nzengeli.
Max kamuiga Chama, Chama ndo kaanza kuchomekea Tanzania hii.
Acha utani.
Mimi sina kwambia Chama ndo mchezaji wa kwanza kuanza kuchomekea. Na kukumbusha, fuatilia mechi za Simba ambazo Chama kachomekea. Mimi nakwambia kabisa Chama akiwa amechomekea anakuwa ni Chama zaidi ya 700, kwa sababu Chama mmoja ni sawa na Aziz Ki 700. Kwa maana hiyo ukimgawa yule Aziz Ki ukamleta kwa Chama, ukimchukua Max sawa na Chama mmoja tu. Yule Chama na balaa kwanza kichomekea, usitake Chama chomekea, anakasirika sana.
Kwa hiyo umesema leo ni goli chache ngapi?
Leo ni goli chache, yani wasitegemee kwamba Tutamfunga goli 7 kwa sababu hii timu ya huku kwenye jua jua hii iliyozoea shida na raha hii. Mimi naamini tutashinda goli 2 kwa sababu timu za huku mara nyingi zinaganga kama sisi tunavyoganga. Kwa hiyo naamini kabisa hawa sio Uloya. Hawa tutabidi tuwapige kile kipigo kwamba hata tukienda Zambia wanatupisha. Kwa maana hiyo sisi, mimi nategemea kabisa leo mashabiki wa Simba tutaenjoy saa 12 hapa tushashinda goli 2. Kama kawaida Jean Baleke lazima alipize kwa sababu yeye ndo ana hasira nao. Yaani ukiachana na Chama, Baleke ndo ana hasira nao, ni hatari leo.
Umesikia au umetazama alichokifanya mtani jana?
Jana mimi sijaona hata mechi yao kwa sababu mimi katika vitu ambavyo sivipendi sana ni kuangalia mpira kwenye TV. Umeona eh? Mimi sipendi vitu vya kwenye TV. Kwa hiyo mimi sijaona maajabu. Sijaona maajabu yoyote yale. Alafu mimi nilitegemea kwamba wanacheza na timu ambao kwao kuna vita. Unajua mimi sikufichi. Katika miaka ambayo Yanga imepata zali ni miaka miwili. Hata wanaenda finali ile shirikisho, wamepata mtelezo, mtelezo, mtelezo. Sasa mimi nakuahidi Yanga wamevuka, wameenda group stage. Tuko hapa. Pale juu kuna miamba pale, kuna Mamelodi Sundowns. Pale kuna watu Wydad Casablanca. Mimi nakuahidi Yanga ikivuka ikienda robo finali, mimi baba na mwana, mimi nakuahidi kabisa, sijui nitakupa nini. Ila nakuahidi kuna kitu nitakufanyia itakuwa kama zawadi yako. Mimi nakuahidi kwa sababu Yanga alikuwa anacheza na vitimu dhaifu. Napokuambia vitimu dhaifu ndio kama hivi. Yaani sawa na leo hii umeona Mazembe kajipigia nani hao akina Peter Banda, Big Bullet. Yaani ni vitimu ambavyo ni dhaifu. Basi watukutanishe na wao. Yaani mimi na yeye ndo namtaka kwenye group stage yani.
Shukrani sana.
Asante sana.